Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Jambo la pili, tunaitaka CCM, na hapa nitasisitiza, ijibu hoja tatu za msingi kuhusu CCM, sio serikali. So juzi Polepole ameita press conference, anaenda kuongea kwa niaba ya serikali, sio CCM. Hakujibu hoja ambazo zilielekezwa CCM, na nitawaambia. Hoja ya kwanza kubwa ni kwamba CCM ilitoa mikopo kwa makampuni manne wenye thamani ya shilingi bilioni 12 milioni 11 elfu 38 na 49 kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Bilioni 12 waliapa makampuni yao manne, na CAG anasema haya makampuni ni ya hasara. Ameandika kwenye ripoti, hajawahi kuonyesha kwamba kuna faida na hakuonyeshwa uthibitisho kwamba kweli haya makampuni yalipokea hizo fedha. Na niwaambie ni bilioni 12. Maana yake hapa ni kwamba fedha za ruzuku za CCM kwa mwaka ni bilioni 11. Fedha yote ya ruzuku, kwa sababu wanapokea milioni 930. Na mkitaka kupata hiyo figa, nendeni kwenye bajeti ya serikali, ofisi ya waziri mkuu, eneo la ruzuku, mtapata kila chama kinapata shilingi ngapi kwa mwezi. CCM wanapata milioni 930. Ukizidisha mara 12 unapata bilioni 11. Hapa wametoa mikopo wa bilioni 12, maana yake kuna ziada ya bilioni 1. Wametoa sehemu nyingine wakakopesha haya makampuni. CAG anasema ni mikopo isiyokuwa na faida, ni mikopo ya hasara. Maswali ambayo tunataka CCM wayajibu, na niombe niwakumbushe waandishi wa habari, mkarudi kwenye archive zenu. Mwaka 2013 tulifanya press conference hapa, no, tulifanyia Ubungo Plaza, aliaddress Benson Kigaila. Tukalituhumu kampuni la CCM linaloitwa Jitegemee Trading Company Limited ambalo CAG naye amelihoji. Lilipewa tenda na mamlaka ya bandari ya Dar es Salaam wakati waziri wa uchukuzi aliyekuwa anasimamia bandari wakati huo Dr. Harrison Mwakyembe. Tukatoa nyaraka, na nendeni muigugo mtaikuta, iko kwenye mitandao, iko Jamii Forum, utakuta mpaka ile nyaraka tuliyotoa. Walipewa tenda ya bilioni 10 bila kushindanishwa ya kujenga kitu kinaitwa mradi wa maegesho ya magari makubwa, makontena na malori eneo la Sukita Tabata. Tukahoji huo ufisadi kwamba sio uchochoro wa kupitisha fedha za CCM za kampeni. Mpaka leo hakuna aliyejibu ile hoja. CAG amekuja ameihoji tena Jitegemee. Tunataka kwanza CCM iseme makampuni yake yanafanya biashara na nani na yanafanya biashara gani, kwa sababu yanaanza kutupa mashaka kwamba ni uchochoro wa kutakatisha fedha. Mnakumbuka mwaka 2005 kampuni moja la CCM la wakati huo linaitwa Deep Green, mnakumbuka lilipitisha fedha za EPA kama mnakumbuka. Mwaka 2015 hivyo hivyo wamepitisha fedha huku. Hii mikopo ya bilioni 12. Je, kuna mikopo kweli ilitolewa au fedha zimechotwa? Na chanzo cha hizo fedha ni nini? Nimewaambia ruzuku ya CCM yote ni 11 billion. Wanatoa mikopo ya bilioni 12. Maana yake hawajalipa watumishi wao, hawajafanya shughuli yoyote ya kichama. Fedha za kuisaidia CCM kujiendesha zinatoka wapi? Watumishi wa CCM mishahara wanalipwa na nani? Au ndio hizi trilioni 1.5 zimepitia humo humo? Pili, wanachama wa CCM wananufaika vipi na makampuni haya? CCM iseme makampuni haya yanasaidia wanachama wake, wananufaika 1 2 3 4. Kwa hiyo CAG kasema ni makampuni ya hasara. Tatu, nimeshalisema ya kwamba hizo fedha zimetoka wapi. Na mwisho, Ni akina nani wanaosimamia haya makampuni ya CCM? Board members wa haya makampuni ni akina nani? CCM hawajajibu wala hawajasema hizo bilioni 12 zilizopotea. CAG anasema kabisa ni za hasara, maana yake wamewekeza kwenye makampuni ambayo ni white elephant, yani zimepotea 12 billion. Polepole hana majibu, anaishia kwenda kuwa msemaji wa serikali badala ya kuwa msemaji wa chama. La pili, CCM imehojiwa mikopo ya uwekezaji ambayo haikuwa na viambatanisho milioni 455, na hizi CAG amesema wamepewa watu wa Uhuru Publication wanaosimamia gazeti la Uhuru na Radio Uhuru, redio ya CCM na gazeti la CCM. Milioni 455 walikopeshwa. Lakini sote tunakumbuka wakati Rais John Pombe Magufuli alipotembelea Uhuru mwaka jana, akaikuta Uhuru iko kwenye hali mbaya, mnakumbuka. Akamtaka Kinana akavunja ile bodi kwa sababu wafanyakazi wa Uhuru walikuwa hawajalipwa mishahara, marupurupu, walikuwa na hali mbaya. Huku Polepole kumbe ameshapitisha, kwa sababu Polepole ndo msimamizi wa hii Uhuru Publication, yeye ndio kama CEO, ndio mwajiri na ndio anayefukuza wafanyakazi, anayepandisha vyeo, anayeshusha vyeo. Kama yuko mwandishi wa Uhuru hapa atakubaliana na mimi. Milioni 455 manake zimekwenda mikononi mwa Polepole hizi. Mbona wafanyakazi wa Uhuru mpaka leo bado wanadai malimbikizo ya mishahara? Fedha hizi zilitumika kufanya nini bwana Polepole? Na ni kwa nini hataki kutoa majibu ya milioni 455 ambazo zimepelekwa Uhuru Publication, ili watumishi wa Uhuru na wao waweze kujua kwamba kumbe walishapewa mkopo ukayeyuka, bado wanaendelea kudai, hali ngumu, hawana malipo, wanakopwa mishahara, wanakopwa marupurupu, wakienda kwenye shughuli za gazeti hawapewi hata ile nauli kama zamani. Lakini milioni 455 Polepole ameikunja kama mkopo, ametia mfukoni. Na hoja ya tatu ambayo tunawataka CCM wajibu, CAG amesema CCM ilichukua mkopo kutoka mfuko wa pensheni ya wastaafu kiasi cha milioni 337 na hazijarejeshwa mpaka anafanya ukaguzi. Fedha hizi, mjue njia ya muongo ilivyo fupi. Wamejaribu kujibujibu wengine huko bungeni, yule wa bungeni siwezi kumsemea kwa kweli. Sielewi anatumia nini kufikiri. Lusindo we. Wanasema oh, tumezikopa mfuko huu tukaziweka mfuko huu. Na mimi huwa nasoma gazeti la Uhuru. Kuna mtu aliandika makala ndefu anaitwa Charles Charles. Akasema wamezikopa mfuko huu akaweka mfuko huu. Ni juzi wiki iliyopita Januari, Yusuf Makamba ameandika hadharani kwamba Chama cha Mapinduzi kimemtelekeza mzee Yusuf Makamba, hawajampa mafao yake na mzee ni mgonjwa. Waandishi mnakumbuka? CCM hizi fedha za pensheni wameshazichota. Kwa hiyo mzee Makamba asitegemee kupata, labda watafute chanzo kingine. Lakini zile alizokuwa anasimamia akiwa katibu mkuu kwamba za kulipa wastaafu wake leo zimeshachukuliwa. Ndio maana hata yeye kama wamemtelekeza katibu mkuu wa CCM mstaafu, hivi wale watumishi wengine makatibu wa mikoa, wilaya, hali zao zikoje? Mpaka anakuja hadharani anathubutu kusema baba yake hajapewa mafao. CCM imechota hizi fedha. Polepole ajibu kwa nini wanawadhulumu wastaafu wa CCM. Hoja hizi hataki kujibu, badala yake anaishia kwenda kuwa msemaji wa serikali, anafafanua vitu ambavyo hata havielewi.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.